Nikiwa star nitalol Kinyamwezi, Ubungo nitakaa soma Masaki ya Kinyerezi, Back at home atakuwa Wolper, mpiga picha wangu nitamwajiri Sheta, Rayvanny atakuwa mpiga deki, sijui Manifongo na Sholo Mwamba, tawapa vibarua kwenye mashamba. Hey, like Gosi na Pasho Mwamba watakuwa wapambe wa kunipamba. Ilikuwa ngoma. Yeah, ila bro Kusa pia ana support sana kwa sababu natoka naye Tanga mkoa mmoja.
Mkoa mmoja. Niambie kitu ambacho sikijui kuhusiana na Kusa.
Kitu ambacho kijui tu yule kama ndugu yangu, tuka naye sehemu moja. Yeah. Ndio.
Brother kabisa yani.
Yule brother yangu kabisa, nikifa hata leo anajua pa kunipeleka. Yeah, kwa majina naitwa Muu Flooo na hii ni Carrymastory. Yanakwambia mimi ndo Young King, kamba ya kunyonga yao midundo na baka mitindo kwa tenzi kali na vina rundo. Tangu msingi na flow unapanga tungo kwa beat kali ama kopo, Muu Flooo nafanya voko nateka soko kibish beach koko nashimika mtani kama logo chaka tuchoka na suti na chaka rika nipate vitu nataka tupate vitu kukata banka dubanka na save unachopata kama gana kanyagia game ndo amenipa njia pole wanaonichukia hola konofuatilia fanya kauna naangalia here we go here we go kichori chori yani kihindi kunoga noga saida karori menyo zondizi Bukoba koba tumezuia gongo tumezuia divi roba roba woni wapolo waposoba honga mame kwani wanteya vyedi mwanga jatau ni lola eti komedi oya mame honga maundo gosha wedi pitocheko mambo ni enta mambo ni tete mambo ni i i mambo ni gi i wana like wana dislike.
Ladies and gentlemen, majirani eh. Naomba niendelee kuita majirani kwa sababu nyinyi ni majirani wangu wazuri ambao wameendelea kunisupport au kutusupport Carrymastory TV since day one, au sio? Mimi jirani yako Nicky Tozi, big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu. Umetisha sana, na big shout out kwa kumfollow mwanangu Danson TK, mtu ambaye anafanya kila sehemu ambapo naenda na unaniona kupitia screen yako, au sio? Sasa leo majirani, pata nafasi ya kukutana na jirani mdogo mdogo ambaye anachana sana. Kama pata nafasi ya kusikiliza au kutazama video zake au kusikiliza nyimbo zake, najua utakuwa unaamini hiki ambacho nakiongea, au sio? Dogo nikasema kwa nini nisimsogelee karibu tukapiga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki ambao anafanya. Of course dogo ni mdogo sana kwa kumwangalia, yani kama unamcheki sasa hivi, lakini dogo ni mnyamwezi sana, kanipigia buti ambalo mimi nadhani sijui gharama yake, au sio? Na kote kama ambavyo unaona ni mnyamwezi sana. Sasa piga naye story kuhusiana na muziki ambao anafanya, support ya familia, na kuna mtu alinidokeza kuwa hakai Dar es Salaam, lakini sina uhakika nacho sana. So tutapiga naye story, tutapata kujua mambo mengi kuhusiana na hicho ambacho aliniambia mara ya kwanza. Flow, Muu Flooo. Bana, mambo vipi mdogo wangu?
Ah, fresh bro.
Hebu niamkie kwanza, wewe nifikie hata kidogo kwa umri.
Shikamoo.
Marhaba. Okay, nimekuja kwa jina la Muu Flooo. Natamani kujua jina lako halisi ni nani na unatokea wapi?
Mimi majina yangu kabisa naitwa Musa Hashim, natokea mkoa wa Tanga. Yeah.
Sasa ile Muu Flooo limetokea wapi?
Muu Flooo ni jina langu la kisanii. Nafanya music kwa ndo natumia jina la Muu Flooo. Yeah.
Natamani kujua muziki ulianza rasmi muda gani au ukiwa na umri gani, na wazazi wako walikuruhusu au mwenyewe tu uliamua kutoroka na nini ufanye muziki?
Mimi muziki nilianza darasa la 3. Yeah, muziki nilianza darasa la 3, nilikuwa na miaka 11. Yeah.
Support kwa wazazi wako ikoje?
Support kwa wazazi wangu ni kubwa. Wananisupport vizuri, wanapenda kitu ambacho nafanya. Yeah.
Umeniambia unatoka Tanga. Tanga na Dar es Salaam kuna umbali kidogo. Wazazi wako wanakuruhusu uje kufanya muziki huku?
Wazazi wanaruhusu kwa sababu wanapenda kitu ambacho nakifanya, kwa hiyo wananiruhusu nifanye muziki. Yeah.
Zile pesa za studio na nini wao ndio wanalipa au kuna mtu ambaye anakusimamia nyuma?
Kuna watu ambao wananisupport, wananisimamia nyuma. Ndio wananipa hizo pesa. Yeah.
Nataka kuniambia wasanii ambao wamekuinspire mpaka ukaona uingie naye kwenye muziki sasa rasmi.
Wasanii wanao inspire kina Tupac, mimi napenda kumuona, kumwangalia sana Tupac, kina Justin Bieber, wakina yani wasanii wote ambao wanafanya vizuri wa Tanzania wote wameniinspire mpaka mimi kuingia katika huu muziki, napenda. Yeah.
Sasa wewe msanii kama Tupac, mdogo wangu, umezaliwa mwaka 2015 kama sikosei, wewe Tupac umemjua lini?
Tupac bwana, mimi napenda unyamwezi. Mimi kama unavyoniona Mnyamwezi, kwa mimi napenda niwe Mnyamwezi. Yeah, ndio maana Tupac namwangalia video kwa sababu bado zinaishi, atazidi kuishi milele na milele. Kwa vitu vyake anavyofanya mimi naviona. Japo sijawahi kuviona live, yani sijawahi kuviona kipindi enzi zake, lakini sasa hivi naviona vitu vyote vipo mtandaoni. Yeah.
Support kwa wasanii wengine wa hapa Bongo unaipata?
Support kubwa, wananisupport sana mabraza, nashukuru Mungu sana. Yeah.
Hawakuvumbii kabisa kwa sababu labda we mdogo, anasema dogo we rudi shule kwanza.
Hawezi kunivimbia kwa sababu mdogo, afu pia wanapenda ninavyoonekana, Mnyamwezi, wanapenda unyamwezi wangu. Kwa hiyo wananipa support nzuri sana. Yeah.
Unasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma form 3.
Form 3.
Yeah.
Shule unaenda saa ngapi na muziki unafanya saa ngapi?
Muda wa shule nakuwa na masomo serious kwa sababu shule ninayosoma mimi ni shule ya vipaji. Kwa hiyo wanapenda mziki wangu na wanapenda elimu yangu. Kwa hiyo muda wa shule nakuwa serious na masomo.
Ukisema shule ya vipaji unamaanisha shule ambayo wasanii ni wengi wa kuimba, maigizo au unamaanisha nini?
So wasanii wengi wa maigizo kivyo ni wasanii, ni watu ambao kama walipata ufaulu mkubwa, wenye akili. Kwa hiyo katika watu wenye akili lazima patakuwa na watu wenye vipaji, kwa hiyo ndo wanakuwepo humo. Yeah.
Kwa kuniambia darasa la saba ulifumua yani ukapata zile namba za juu kabisa.
Nilipata max 230.
Bana.
Yeah.
Hongera sana mdogo wangu.
Asante. Yeah.
Okay, umezungumzia kuhusu, nimekuuliza kuhusiana na support kwa wasanii wenzako, umeniambia unaipata. Nataka niambie ni msanii gani ambaye alikupa support au alikushauri kuhusiana na maisha ya muziki na maisha labda ya shule na vitu kama hivyo.
Wasanii ambao wamenisupport ni wengi sana. Nawapenda sana mabraza, ni wengi. Wataja hapa wapo wengi. Wapo wakina nadhani unamjua yule pale uliokutana naye leo. Yeah.
Nimekutana naye leo nani sasa? Nimekutana na wengi mimi.
Wewe unamjua.
Huyu dogo bwana hujui majina ya wasanii, shakuona mpaka hapo. Nani mimi nimekutana naye leo? Waambie Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Bill 9. Yeah, nimekutana naye. Kwa wana support sana mziki wangu, wanapenda kina Yankila, ni wengi yani mpaka mwenyewe na enjoy akina Jinako. Yeah, wanapenda kitu ambacho nakifanya. Yeah.
By the way, nilipata nafasi ya kutazama video yako mpya ya Kali, mule ndani umechana sana, umetisha sana. Ila kwa kitu ambacho nilivyokiona kwa mara ya kwanza nikajiuliza ni aina ya video ambayo umeifanya. Naona mule kuna mavideo vixen na kuna staili ya uchezaji ambao wao wanaicheza mule ndani. Nataka nisikie kitu kutoka kwako. Ni nani alishauri video ile ifanywe na kwa content ile ambayo ipo mule ndani na kwa umri wako mdogo sana? Nani ambaye alitoa ushauri?
Mimi kama mimi napenda sana nifanye, nilitamani siku nifanye kwamba nafanya video na nafanya na mavideo vixen, nafanya video na shoot mabenze scene. Kwa hiyo watu ambao wananisimamia management yangu ambao ni Jimmy na Daddy Ken walitoa budget ya hela nyingi ili ni shoot ile video kwamba wawepo ma video vixen, kwa sababu nyimbo iko vile inataka vitu kama vile, kwa sababu mimi nataka nifanye mziki wa Tanzania wauone na dunia nzima. Kwa hiyo nilifanya mziki ule na video ikafanywa video kama ile. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nilikuwa napenda, management yangu pia ilipanga watu ambao wananisupport. Yeah.
BASATA amekuwa akisimamia kazi za wasanii. Kila kazi ambayo imekuwa ikitoka labda ikiwa na maudhui ambayo sio mazuri wamekuwa wakifungia. Kwa ngoma yako labda BASATA walikucheki au ulipeleka wakaitazame kabla ya ku release kabisa?
BASATA walinicheki. Kuna watu wa BASATA walinicheki na nyimbo ilikuwa sio nzuri kwa sababu nyimbo imetaja piskali. Kwa hiyo nilisema nina piskali na ile nyimbo na video ilikuwa ina ma video vixen. Kwa hiyo BASATA hawakuipokelea vizuri. Kuna watu wa BASATA walinipigia simu wakasema video haina maudhui ya Kitanzania ishushwe video. Kwa hiyo ilikuwa hivyo bro. Yeah.
Kwa kitu ambacho wao walikifungia unamaanisha kuwa neno pisikali ambalo ulilitumia mule ndani na ma video vixen ambao walikuwepo mule ndani ndio imesababisha labda video yako kushushwa kabisa au wakaikataza kabisa isichezwe hapa Tanzania.
Video hajaikataza isichezwe, lakini waligomea kwamba ile video haina maudhui ya Kitanzania kwa sababu sio piskali tu. Video kuna madada kule wanakatika, wanacheza. Japo mimi sikuwashika wale madada, niwaheshimu, lakini walicheza kama kuburudisha. Kwa hakupenda mimi nifanye vile kimaudhui vile, kwa sababu mimi nilikuwa mimi nafanya video ki worldwide. Kwa hiyo kwa ajili ya umri wangu, kwa hiyo BASATA hawakuipokelea vizuri, hakupenda nifanye kitu kama kile. Yeah.
Issue ya BASATA na ngoma yako imekupa funzo gani au ni kitu gani ambacho ulikifikiria mara baada ya BASATA kukuambia kitu kama hicho?
BASATA ni watu ambao wanatakiwa waheshimiwe sana kwa sababu wale ndo wanasimamia mziki wangu. Mimi popote ambapo nitaenda, nikienda South Africa bila BASATA, nikipata tatizo kule bila BASATA, wao BASATA ndo kila kitu, ndo watajua kwa watanitambua kama mimi ni msanii wa Tanzania japo ni mdogo. Kwa wamenipa funzo nifanye video lakini kuna maudhui natakiwa nisifanye. Yeah.
Kwa ajili ya umri wangu pia. Yaani sio mbaya lakini ni umri wangu. Yeah.
Ile haijakukatisha tamaa labda?
Mimi haijakatisha tamaa kwa sababu naamini never give up na nafanya kitu ambacho napenda katika moyo wangu. Mimi ni mdogo, watu wanao support ni wengi, wanaosikiliza ni wengi. Kwa hiyo mimi siwezi nikakata tamaa kwa sababu nina kiu ya kuwapa Tanzania, dunia nzima waone kitu ambacho mimi nakifanya ili wa enjoy. Kwa hiyo haijakatisha tamaa, imenipa funzo tu. Kama kuna nyimbo zipo ambazo store, mimi na EP ambayo nataka nitoe, ambayo ina dance, nataka nifanye nyimbo za worldwide. Mimi nataka niwe rapper ambayo ni mkubwa. Kwa hiyo siwezi, kuna vitu siwezi nikavitoa katika nyimbo yangu. Yeah, ni vizuri pia. Yeah.
By the way, naambiwa Muu Flooo ni mmoja wa wasanii wadogo ambao wamepiga sana show za campaign kuliko wasanii wengine wote wakubwa. Nataka uniambie kuna nini hapa behind, kuna kitu gani nyuma ambacho kimefanya Muu Flooo akapewa nafasi ya kupiga show kuliko wasanii wengine wakubwa hapa Tanzania?
Siwezi kusema kwamba wasanii ambao wapo hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri, lakini mimi nilipewa nafasi nikaishughulikia vizuri. Nilipewa nafasi nikaitumia vizuri, kwa sababu nakumbuka kipindi kile tupo tunafanya, ulikuja uwanja Uhuru, uzinduzi wa nyimbo za kampeni, mimi nilifanya kweli. Nilipewa nafasi nikafanya kweli, kwa watu wakaona wakasema, sasa kuna wasanii wakubwa hawafanyi kama huyu mtoto, kwa hiyo inabidi mtoto awe nafasi hii afanye, kuna mikoa hivi na hivi. Kwa hiyo kwa umri wangu pia ikanibeba. Yeah.
Kuna wasanii wakubwa ambao wapo kwenye chat, wapo juu sana na unadhani wamebweteka, unasema kama ukipata nafasi ile ungekuwa mbali kabisa. Kuna wasanii hao?
Yaani nafasi ya vipi?
Yaani kuna wasanii ambao unawatazama sasa hivi wako juu kimuziki na kwa ile nafasi labda hawasogei, wapo kwenye pale pale. Unadhani hawa wasanii ungepata ile nafasi wewe unge push sana na ungefika mbali? Yaani kuna wasanii ambao wamebweteka?
Amna, hakuna msanii ambaye kabweteka. Mabraza wote wanafanya vizuri, japokuwa huwezi mjua mtu malengo yake amepanga nini. Labda ukimwona msanii katulia, labda ana vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Kwa hiyo mimi sijaona nafasi ya kubweteka, na mimi pia napenda nifike ile nafasi ambao wamefika mabraza, lakini mabraza wanafanya vizuri. Waliotulia wana vitu ambavyo surprise wanataka wavifanye. Yeah.
Ni msanii gani ambaye unamwangalia na unatamani kuwa nafasi ambayo yeye yupo?
Mimi wasanii wote nawaangalia. Wasanii wote. Ndio maana mimi nasema nampenda sana Tupac kwa sababu ana akili, anajua anafanya nini, napenda. Yaani mimi naangalia wasanii wote kwa sababu mimi ukitaka uwe msanii mzuri, nilifundishwa na watu na mabraza zangu. Jimmy alinifundisha kwamba ukitaka kuwa msanii mzuri usimwangalie msanii mmoja, angalia wote, kwa sababu kila msanii utajifunza kitu kutoka kwake. Kwa hiyo mimi naangalia wasanii wote, ndio maana mimi nitazidi kuwa mbaya na magoma hayo nikiachia watu watashangaa sana, EP yangu itashangaza watu. Yeah. Nimeona kitu kizuri sana kwa sababu wengi kusema kweli wanasema rap sio muziki wa hela, lakini watu hawajajua rap ni muziki gani. Kwa rap ni muziki mmoja mzuri sana, Harmonize mo feeling, ndio maana akamchukua Country Boy. Rap ni muziki ambao una enjoy ukisikiliza hata kama ukiwa kwenye dundo lako. Kwa mfano ukiwa kwenye gari na mdundo mkali, ushaona, alafu ukaachia ngoma yako labda ya Ngunya, lazima mdundo feeling. Yeah, kwa rap ni muziki ambao mzuri sana. Labda ukiwa nyumbani kwako umetulia, ukisikiza rap kila kitu kina ladha yake. Kwa hiyo nimefurahi sana. Yeah.
Ni record label gani ambayo unaiangalia sasa hivi unatamani sana upate nafasi labda ya kusainiwa, unajua zile kwa sababu tu ya ukubwa na ukubwa wao wa kufanya kazi, juhudi yao kufanya kazi?
Mimi rekodi yoyote nafanya nao kazi kwa sababu sasa hivi pia nashukuru Mungu kuna watu ambao wamenisupport inaitwa YC Brand. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia, lakini rekodi yoyote mimi nafanya. Sichagui, sibagui mtu, mimi ni msanii wa wote. Yeah.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwa umri, umeniambia na miaka 13?
14.
14. Okay, ni mtoto mdogo of course, ni bado mdogo, hujafikisha hata ile age wanasema ya kupiga kura na vitu kama hivyo. Nataka uniambie changamoto kubwa ambayo unaipata kwenye kazi yako ya sanaa, kazi yako ya muziki ambayo unaifanya sasa hivi.
Changamoto kubwa sometimes mtu anaweza akakudharau afu asikujue, afu baadaye akikujua anakuwa hey. Kwa hiyo moja ya changamoto. Yeah.
Watu wanamdharau sana Muu Flooo.
Sababu mtu unaweza kukutana na mtu njiani akakudharau, baadaye ukaja ukakutana naye mara pili, dogo naomba picha na wewe. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kwamba alikuona afu akakushangaa, afu baadaye akaja akakujua kwamba wewe ni hivi. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Na changamoto nyingine, mtu Mimi unaweza ukanikuta labda nimekaa labda kwenye event. Wewe mtoto mdogo unafuata nini sasa hivi? Akujue ni nani, umekuja kwa ajili gani? Kwa hiyo ni moja ya changamoto pia kudharaulika, lakini nashukuru Mungu. Yeah.
Mtu akikudharau kwa mara ya kwanza ile, alafu mara ya pili akakufuata na akakuonyesha kukuchangamkia, huwa unafanya nini au una react vipi kwake?
Anaona tu ni shabiki mzuri ambaye ananipenda, amenijua. Yeah.
Natamani kujua mtu ambaye aligundua kipaji chako kwa mara ya kwanza kabisa.
Mtu wa kwanza aliyogundua kipaji changu ni tuseme ni wanafunzi wenzangu ndio waligundua kipaji changu. Japo babangu mimi aligundua kwamba napenda muziki, lakini hakujua kama nitaweza kufanya muziki. Kwa babangu alijua tu napenda muziki, lakini wanafunzi wenzangu ndio waligundua kwa sababu shule nilikuwa naimba. Kwa wanafunzi wenzangu wakapenda kipaji. Ndio walichogundua kipaji.
Kwa wakati upo shule walikuwa wanakugongea biti kwenye madawati na nini, wewe unatiririka.
Kwa hiyo inapigwa beat afu mimi nachana, nachanika, yani wenzangu wanapenda. Nilikuwa na nyimbo yangu nasemaje? Nikiwa star nitalol Kinyamwezi, Ubungo nitakaa soma Masaki ya Kinyerezi, Back at home atakuwa Wolper, mpiga picha wangu nitamwajiri Sheta, Rayvanny atakuwa mpiga deki, sijui Manifongo na Sholo Mwamba, tawapa vibarua kwenye mashamba, hey, like Kigosi na Pasho Mwamba, watakuwa wapambe wa kunipamba. Ilikuwa ngoma yangu watu wanaipenda sana.
Hivi kwa nini kwanza uliamua kuachana hao wasanii kwenye hiyo ngoma yako?
Idea. Yeah, ni idea tu nilipata, nikasema subiri nifanye kitu kama hichi nijaribu, kwa watu wakakipenda. Yeah.
Hawakufikiria kwa jinsi ambavyo umewachana kuwa sijui Ray Kigosi atakuwa shamba boy wako na vitu kama hivyo, hawakufikiria kuwa watakuzingua labda watakuona udogo mieyusho na nini?
Hamna, kawaida tu, si unajua ni mziki nafanya, kwa hiyo nilikuwa napenda sana hiyo nyimbo. Yeah.
Irene wewe amesema atakuwa nani?
Irene wewe mama yangu yule.
Sasa mbona kama unacheka alafu ushamchana kwenye ngoma?
Ah, hamna, Irene wewe mimi mama yangu.
Mamako kivipi?
Si mama yule ni mtu mkubwa. Yeah.
Umeshakutana naye?
Yeah, nishakutana naye. Yeah.
Ulimwambia nini mara kwanza unakutana naye?
Nilikutana naye lakini sikuweza kuongea naye vitu. Yeah, nilikutana naye, tuseme namkubali sana Irene Uwoya. Yeah.
Nini kinafanya mkubali sana Irene Uwoya?
Ah, ni mtu ambaye anajikubali. Yeah. Ndio.
Kama Irene Uwoya ni mama yetu, Wema Sepetu nani yetu?
Auntie. Auntie yangu au mama mdogo. Mimi bado mdogo sana bro. Yeah.
Kwa hiyo Wema Sepetu ni anti wetu, au sio?
Wema Sepetu auntie. Yeah.
Wewe maana ushakutana naye?
Wema Sepetu, yani watu wote hao nishawahi kuwaona. Yeah.
Kwenye kuona ulikuwa unatafuta support au unawaona tu kwa sababu labda ni shabiki?
Sijai kutafuta support, ila naona vitu wanavyofanya wanaviona. Yeah, wana support. Ndio.
Kwa hiyo support, I mean Wema Sepetu naye ana support ngoma zako?
Yeah, ana support, anaona. Yeah.
Anaonaje kati hata mwenyewe hata kukutana naye hujakutana naye na hata kukutana naye unakutana naye juu kwa juu na nini?
Sinajuana, tunashare linki, natuma linki WhatsApp.
Usiniambie Wema Sepetu waga anafungua chat yako WhatsApp.
Yeah, anafungua yule si binadamu.
Bwana Dogo Muu, una uhakika na hicho ambacho unakiongea? Ishakuona mwanangu.
Wasanii wote, wasanii wengi, kwa mfano kwa namba yangu nikiwatumia link lazima wafungue waangalie. Kwa anaona kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Usha kumtumia msanii linki kwenye WhatsApp akaifungua na akakupa comment juu ya kile ambacho amekimba?
Ndio.
Msanii gani wewe?
Wasanii wengi, kuna wengine wasanii wengi wananiambia, dogo, kuna msanii kashasema, dogo nyimbo yako iliyopita kali kuliko Santana, kali kuliko hata kali. Umeona? Na kashatanguliza neno kali afu kuliko
Ni msanii gani wewe?
unajua Santana nyimbo kali kuliko hata kali. Na kati kali kashaitaja jina. Kwa kali hata uipeze vipi nyimbo nzuri. So wasanii wengi watu kina Bonge la Nyau, namkubali sana Bonge la Nyau, ananipa comment nzuri kwenye nyimbo kila ninachokifanya. Kwa hiyo namkubali sana Bonge la Nyau, namkubali sana Brother Kusa. Kusa, namkubali sana Kusa kwa sababu tumetoka mkoa mmoja. Kwa hiyo ana support kitu ambacho nakifanya. Nikifanya kitoa kitu lazima comment. Namkubali sana Yankila, ni wengi sana. Ya ila Bro Kusa pia ana support sana kwa sababu natoka naye Tanga mkoa mmoja.
Mkoa mmoja, niambie kitu ambacho sikijui kuhusiana na Kusa.
Kitu ambacho kijui tu yule kama ndugu yangu, tuka naye sehemu moja. Yeah. Ndio.
Brother kabisa yani.
Yule brother wangu kabisa, nikifa hata leo anajua pa kunipeleka. Ndio.
Anapajua kabisa ni nyumbani hapa ndo kwa kina Muu Flooo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Okay, wewe ni msanii mdogo na umeanza muziki ukiwa mdogo sana, na naamini kuna wasanii wengine wadogo washa kufanya kazi zao kipindi hicho. Nakumbuka Aslay alianza akiwa mdogo sana, nakumbuka Dogo Janja pia alikuwa mdogo sana. Kwa ule udogo ambao alikuwa nao zamani na sasa hivi unaona wanafanya kazi vizuri, labda wanafahamika, ngoma zao zinaenda, wewe inakupa picha gani?
Inanipa raha sana, inanifanya na mimi nizidi kufanya vitu vizuri ili watu waone kama wao walivyofanya. Kwa hiyo inanifunza kitu. Yeah, my brother. Ndio.
Okay, nataka uongee na mashabiki wako ambao wanakutazama na hata ambao hawakutazami, labda ndio mara ya kwanza wanakuona kupitia Carrymastory TV, uwaambie ujio wako, ngoma zako wanazipataje na kwenye ma social networks na nini wanakupataje.
Wajue tu kwamba mwezi wa 12 naachia dude jipya linaitwa Masnitch. Nyimbo inaitwa Masnitch. Ngoma inaitwa Masnitch, ni nyimbo nzuri ambayo inafunza vizuri. Sio nyimbo mbaya. Kwamba hapo yani sio kama amesema BASATA yani BASATA ndo ataona kwamba nimetoka kwenye kitu hichi, nimejifunza, nimefanya kizuri. Ila nyimbo inaitwa Masnitch ambao tunaishi nao. Kwa mfano bro, usha kufanya kazi na mtu alafu akaja akakuongelea vibaya kwa bosi. Ushawahi kufanya kitu kama hicho? Ushawahi? Basi hiyo ndio nyimbo ambayo inakuhusu. Inazungumzia watu kama hao. Yeah.
Shana mimi usnitch ambao uliwahi kufanyiwa nyuma mpaka labda kwenye ngoma yako mpya ambayo utaitoa Disemba mwezi wa 12 umesema umekimention pia.
Kitu kufanywa mimi usnitch. Shule zinatokea usnitch. Na wajua msanii sio kila kitu anachokiimba kinamtokea yeye. Kitu ambacho kinawatokea watu wengine kuwapelekea watu ujumbe. Na hata mimi ikishatokea ila kipindi kwa shule labda nishawahi kufanywa kitu mpaka nikapigwa na mwalimu. Kwa vitu kama hivyo.
Kwa mdogo wangu usnitch ambao unataka umetumbia kwenye ngoma yako ni usnitch wa shuleni ambao uliwahi kufanyiwa shuleni, au sio?
Ni yani kitu ambacho kinafunza hata watu wakisikia wataenjoy. Yeah.
Bana, huyu dogo anahitaji support kubwa sana kwa kile ambacho anakifanya. Of course mimi ni mmoja wa watu ambao nimefuatilia sana ngoma zake. Dogo ana flow vizuri sana, ukisikiliza kwa makini ngoma zake unaweza kumfananisha na msanii fulani labda wa Bongo, unaweza kusema amempita msanii fulani, au sio? Na vile vile ameongelea kuhusu kufungiwa kazi yake ya Kali juu ya neno peace na maneno mengine ambayo aliyaimba humu ndani, au sio? Nadhani umesikia kila kitu ambacho amekiongea. Bana majirani, nisiwachoshe sana, ni kitu ambacho naendelea kuwaomba ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili muendelee kutisha, na usisahau kumfollow mwanangu ambaye anafanya anaonekana muda wote kila sehemu ambayo unaniona kwenye screen yako, kila msanii ambaye ananiona naye basi yeye ndio huwa anatisha, ni Danson TK. Mfollow kwa Instagram account yake japo kaibiwa simu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya. Kila